Alivaa half jacket, ameongea kizungu mzuri sana, lakini mimi nataka niseme, we relax, we jamaa coast, tulia. Unaona, mimi nataka niwaambie my friend, mkiangalia vile dunia iko, hata wale walikuwa wanajiita Gen Z sasa hivi wakiangalia viongozi wao hata wajui wako wapi. Unaona, na walisema hao ni party led, wakasema ya kwamba kiongozi wao ilikuwa kijana mwingine ule alikuwa anatoka huko ambaye anapiga kila mtu, anapiga Kalonzo, anapinga Wamunyoro, anapinga Raila, anapinga kila mtu, yeye peke yake ndio ako. Unaona, so mimi nataka niwaambie saa hii Ruto ameshatoa kitu, Njoroge amesema Ruto ameleta, si mlikuwa mnataka tume ya uchaguzi, si imesha kuja? Ule jamaa ameletwa ni wale Wajaluo kutoka huko juu, tunaongea lugha moja sisi Turkana, hao watu wa Masai, ukienda hapo watu Rift Valley, then Wajaluo, sisi wote tunatoka Sudan. Tayari mtu amepewa chairman ya ABCD, mtu wetu kutoka huko. Unangoja atangaze nyinyi, mnangoja nyinyi mkuje mtangazwe. Sasa saa hii kama mko na shida na Ruto saa hii ni mngeshaleta nini? Maandamano. Sasa mnakuja tu kuongea hapa kwa media na sisi tunaendelea kupanga nini? Kazi. Naona mambo ingine, hao watu wengine wote nyinyi mnatengeneza tu crusade na udaku. Gachagua Ruto akifanya maendeleo leo, akifungua barabara fulani, yeye anaita press kwake, anapeana udaku fitina 3 hours, alafu anakimbia anaenda Thika pale pale nini hapa nini hii barabara ya kwenda Thika Road hapa, ndio anaenda kuuliza watu Kasongo aende asiende, anapata wale pia wamechanganyika, wameuza mask, hawajapata customers, aende. My friend, my friend, hamutatoa president kama watu wametembea kwa mvua na rali kubwa. Hakuna mtu ametembea na rali kubwa na watu wengi kuliko Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Na kama sisi in 2007 tulishinda Kibaki na 1 million, mimi mwenyewe nilisherehekea na nguo ya Raila nikijua tumefika. Kumika asubuhi TV ilizima, stima ikakosekana, ile result ilirudi kwa KBC ni nyingine. Sasa nyinyi jamani, hiyo kora yote nyinyi mkiangalia ile Ruto ni mtu tu kutoka tunapeana Biblia hivi sword na taa moja. Hata nyinyi mkikaa tu mahali mjafuta bangi mahali, mkae tu mfikirie. Ruto aende tu achukue sword hivi anapea timu yenu eti ndio hii. Mambo ingine, mkitaka kujua opposition imekuwa confused, Edi Salasya pia anatembea anataka president. Saa hii asikia hata saa hii Eugene Wamalwa anapigia juzi Eugene alilia akisema kwa interview ya kwamba anapigia Salasya simu achukui. Salasya anamwambia anatafuta, hana time ya udaku, anatafuta president ya nchi. Ukitaka kujua, na nilisema hapa ya kwamba kitu ilifanyika in 1992 between Oginga Odinga, Matiba na Moi ndio inaenda kufanyika. Hakuna chama ilikuwa strong kuliko Ford Kenya. Nini ilifanyika in 1992? Oginga alienda kivyake, Matiba kivyake na akaplantiwa Kibaki. Moi alishinda kidogo, watu wakasema wangeungana wangepata nini, lakini Moi alibaki nini kwa kiti. So hii wave ya Ruto must go si wave kuliko ya 1992. Hii wave ijafikia ya Pentagon 2007. Hii yenyu. So sasa hii kama Salasya sasa toka DAP anataka president na akanakimbia na gari 10. Ule Salasya juzi alipeana, alitoa payslip yake. Ni mtu wa kujaza mafuta kwa gari 10. Nani anamjazia? Juu Gachagua pia sasa hii hana pesa. Hata hiyo media nasikia anachukuliwa deni, akichukua mtu wake akichukua president analipa. Na Salasya anazunguka Kenya mzima. Kesho tena kwa hiyo kikundi yao, wacha niwaambie, hata hii Matiang'i ambayo mliona watu wamejaza wengi mpaka Wakisii sasa wanapigana sisi tukienda game ya Gor, wanaona ni kama sisi Wajaluo tunataka kuzuia au kukuwa president. Wanapiga sisi bure na tulikuwa nao kwa ODM. My friend, state wanaweza kumobilizia watu. Siku Gachagua ata launch hiyo nini yake, hiyo launch hiyo party yake, government wanaweza simamia yeye atoe mpaka Wakikuyu wale wa Mpeketoni, amwekee fuel hao wafuate nini wafike. Yenye Gachagua akienda kwa negotiation na Kalonzo anasema hapana, picha ya watu wangu ndio hao, huoni vile walikuwa wengi, huoni? Lazima mtu wangu ndiye akuwe president. Siku Kalonzo pia wakilaunch hiyo Wiper yake, Wakamba wote mpaka wale wa Mombasa wapi mpaka Luoni watajaa hapo. Si Matiang'i kila Mkisii alitoka Nairobi wote, hata ule wa hapa nilipata alikuwa anaenda, sijui nani alimlipia fare. Naona Sasa hii Matiang'i ako na kichwa gumu sana akisema watu wake wako wapi? Wako nyuma yake. Siku Eugene Wamalwa pia ata launch party yake, pia itajaa hivi, Wabukusu wote watakuwa hapo. Then sasa watu walikuwa kwa meza, kila mtu anakuwa na kiburi ya kwamba mimi ndio niko na watu wengi. Na sasa zile wakisema eti Kalonzo asimami, Kalonzo atafanya nini? Atatoroka na Wakamba wake. Wakisema natembea na nini Gadabi simami, Eugene atafanya nini? Nani atampea pesa ya kukampeni? So my friend, ule mtu angetoa William Ruto, si hawa kikundi yao udaku. Ni wale tu wale mmedharau, ule mtu mliita mganga, mchawi, mtu wa standawili, mgoroki. Ndio wako na mayo ya kutoa Ruto. Hao wengine wote nyinyi hakuna mali mtaenda. Na mimi nataka niwaambie bure. Hii tribe ambayo mlikuwa mnatuambia Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z iko Gen Z ya Raila ambayo ni wengi zaidi. Ndio walikuwa kwa maandamano ya kwanza, wale watu waliingia parliament ilikuwa Gen Z ya Raila. Wakati Raila Odinga aligusa tu Uhuru hivi, pop. Gen Z ya Raila aliona, walijikanyaga tu Ruto hivi, aliona alisalamia na Ruto hivi. Gen Z ya Raila ambayo ni kichwa ngumu kutoka hapa Mathare, Oroma, Korogocho, Kibra, waliona oh, baba amesalamiana na huyu Zakayo, wacha sisi turudi juu. Siku tuliwacha Gen Z Brown kutoka hapa Thika Road, walirudi kwa kiwanja. Walirudi. Ukiangalia wale waliingia parliament, angalia mtu yote brown na kuna na meno ya yellow, uangalie parliament, hakuna. Ilikuwa watu nyeusi wote ndio walikuwa pale. So my friend, nataka niwaambie hii mambo yote ambayo mnapanga au nini nini, angalieni Migori juzi sisi, mimi nilikuwa na president huko Migori. Bwana, ukiangalia mradi ambao Ruto anafanya huko Nyanza, huko kwetu Migori Nyanza, na uangalie wakati tulisupport Uhuru Kenyatta kanona mpaka masikio, hakuna kitu alitupea. Sasa Ruto kwetu huko mradi unafanywa huko, soko zimefunguliwa, shule imejengwa pale university Rongo, amepeana mpaka buses. Ukienda huko Nyatike, uende Uriri, uingie Awendo, uende mpaka Migori huko Sibania. Ruto amefanya nini? Alafu mnatuambia eti tuache Ruto tukuje tujoin nyinyi. Kama wakati tulikuwa na nyinyi hamkutupea kitu ya maana, tuache huyu mtu wetu huyu ambaye alitusaidia 2007. My friend, sisi bora Odinga kuna Ruto, sisi kwa kazi itakuwa ni Wakenya wapige kura, alafu sisi tulinde hiyo kura. Ama namna gani? Na mimi nikimalizia nikiongea hii story ya juzi ya MP wetu Ong'ondo Were ambayo Mwenyezi Mungu alimpenda sana kuliko vile sisi tulimpenda, akakubali achukuliwe na aende. Sio poa kuua mtu yoyote, kuwe mbunge, kuwe mtu raia mdogo, afai kuenda kwa hiyo njia. But mimi nasema ya kwamba kama ukweli, bado narudia hii kitu nilisema, kama ukweli ya kwamba ni bodyguard wake na driver walijua nini inafanyika, then mimi siwezi laumu hao bodyguards. Inafaa ikuwe lesson kwa viongozi wetu na kwa viongozi wetu ya kwamba bodyguard ni mtu ule mtu analinda maisha yako na bibi yako. Watu wawili ambao wanafaa ufai kucheza nao ni bibi yako ambaye anakupikia na bodyguard ambaye anakuchukua na anakushinda na wewe. Kwa nini bodyguard anakubali akuachilie? Kwa sababu unapata hao watu wengi, hao viongozi mimi nimetembea nao, unapata mtu anatembea na bodyguard amekutoa mahali kama huko Githurai ama wapi, watu wamepigana huko, yeye amemake sure amerisk maisha yake, amekutoa kwa scene. Mumefika mahali kama Serena Hotel usiku, wewe unapigia msichana fulani Njeri ama nani kuja hapa, unamweka mkule 30,000 ama 40,000. Ule bodyguard unamuita umpe tao ama tao mbili atafute mali ya kukula pale Serena, atapata mali ya kibanda ya sio usiku, atapata kibanda usiku? Hakuna, hakuna kibanda. Nenda amerisk maisha yake kwa sababu ya kukuprotect. Alafu yeye ukishampea tao mbili, wako watu kama wanne ama watano, anaona hii ndio fair nini nini, wanakaa kwa gari wakungoje wewe kule hiyo 30,000 uende tena ushughulikie Njeri mahali, ubadilishe oil mahali na huyo Njeri wako, urudi. Bibi yako akipiga simu anadanganya bibi yako kwa meeting ya committee, unaona? Then huyu jamaa anatoka ana drive, unampea gari aende nayo kwake, ama atoke hapo mchukulie Uber, ama zingine unamwambia tena, unamuongeza tao aende atafute gari hapa usiku. Umemwacha saa 7 ama saa 8, saa 2 unamtaka afike kwa mlango yako. Anafika hiyo tao ulimpea, ana make sure aenda kule kwake, ile sukuma ambayo bibi yake amepika. Anakuja asubuhi saa 2, saa 2 akifika kwako pia chai ukunywi na yeye, unampea chai bila hata mkate haijapakwa. Wewe na bibi yako mnakula nini, na yeye na risk maisha yako. My friend, akipata mtu anampea milioni hata kupea, hata peana wewe. Hata peana wewe. Hata mimi Gaucho kama umekataa kutoka, mimi mwenyewe nitakutoa nikwambie ni huyu. Mumuoe. So hiyo kitu lazima ikuwe lesson pia kwa viongozi wetu.
Si namna hiyo? Angalia, that's why mimi nasemanga mimi na support Raila Odinga. Angalia, mimi nimeona bodyguard sasa Uhuru amekufa. Sijaona nyumba kama ile ya bodyguard wa Raila. Ndio maana mimi na support Raila. Angalia bodyguard wa Raila nyumba alikuwa. Hata wabunge wengine hapa hawajajenga nyumba kama. Ni kweli ama si kweli? Angalia nyumba na watu wanasema oh, Raila saidiangi watu, Raila empower watu. Endeni wa hao mabodyguards wote, tuletee wale mabodyguards wao sasa kufa mpaka ya Uhuru. Tuone kila mtu apigiwe picha, tuone nyumba ya ndio tuone kweli nani Lord of Poverty between Raila Odinga na hao wengine. Unaona? So mimi nataka kuambia viongozi wetu, hiyo ni signal kwenyu. Tumieni hata wale vijana ambao wanawalindanga kwa rally. Make sure mmewaempower, make sure mnawatreat poa. Si unampea pesa yuko. Alafu pia kwa nyumba bibi yako pia, unapata bibi yako huko umeweka na sukuma, nini nini, unamuongelesha vibaya. Boss, kama uko kwa rada ya leadership, make sure huyo bibi yako umemtreat vizuri, kwa sababu huyu tena ndio mwingine atapewa rat and rat yenye inakuwa polepole. So make sure pia unamtreat vizuri or else bado mambo itaharibika. Nikimalizia hii story ya Homa Bay imekuwa ngumu sana, kwa sababu sasa wanaelekea watu ngapi wameshikwa leo, wameshikia mwingine sasa ndio wamesema, wameita na kizungu kubwa ya kwamba huyu ndio sasa serial killer. Wale wako kuwa serial killer, wale walikuwa store killer, sasa ndio wameleta serial killer. Watu wakuwe serious, wakuwe serious na hii mambo. Tunataka tujue wakina nani walipangia Ong'ondo Were auliwe, kwa sababu hiyo kitu imefanyikia Ong'ondo Were, kesho mimi Gaucho itanifanyikia, kesho inafanyikia mtu mwingine. But tena viongozi wetu wacheni pia kutumia vijana vibaya. Zile kijana, kiongozi mmoja amekufa, mnaungana mnalia huyo kiongozi, lakini vijana ambao mnawekanga waende wakate watu, wapige watu, wadunge watu visu wa nini, hamshughuliki. Hii pia inafaa ijue ya kwamba hiyo chungu ambayo sasa tuna feel kwa sababu kiongozi wetu ameuliwa, ndio the same pain ambayo vijana ambao wameuliwa pia huko ama mali pengine, ama wanachorewa kwa rali, wanauliwa, wanaumizwa, au pia familia zao wanafilingi hiyo chungu. Ni kweli si kweli? So naomba ya kwamba hao watu wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima tu teach kila mtu. Kama mtu umpendi ama mtu anakupinga, umuulize kwa nini unanipinga, si tumchoree mtoe uhai, kwa sababu hata kumtoa uhai anawacha familia yake. Afadhali mbunge yeye akikufa bado ako na salary nyingine atakuwa anapata hapo parliament. Huyu kijana alikuwa anauza tu kitu yake ama njugu ama nini, anakupinga, ndio umtambue, umpee kisu, ndio umpee kazi. Wewe unaenda fao unafanya nini? Unamuua ama unamweka ile anakuwa kiwete kwa sababu ulituma watu wampige. Siasa ya Afrika na especially Luo yetu lazima ibadilike. Hii siasa ya Nyanza lazima ibadilike. Juu siasa ya Nyanza watu wengi sana hawana mapua. Watu wengi sana ukienda kwetu huko Migori watu wanapigana daily. Na ukiuliza mtu anapigana hivi kwa nini? Eti amepewa pesa ngapi? Eti 300. 300, 400, 500. Na mimi naambia vijana wenzetu, please msitumike vibaya na hao watu. Wacheni kutumika vibaya na hao watu, kwa sababu hao watu hawana haja ya kusaidia nyinyi. Ukiangalia vile hapa Central viongozi wanainuana, wanainua watu wao. Ukiangalia mali watu wa viongozi wainuani watu ni hapo Ukambani, Western Kenya na Nyanza. Hapa tumewekwa tu tunapigana kwa rali, kiongozi fulani apate kiti ya red, nani asifike kwa siku kiongozi anakupigia simu, na ile siku hataki Gaucho afike kwa hiyo mkutano. Anakuambia nimekutumia 5,000, Gaucho zikanyaga hiyo mkutano, nani azikae kwa viti ya mbele, nani microphone azipewe. Eti hiyo ndio siku maendeleo wanafanya ni kuchorea watu kwa rali. This time round lazima mchange. Na lazima muanze make sure ya kwamba mumeinua maisha ya watu wetu. Namna hiyo. Hata kama Ndondela kana Raila Odinga amepea nyinyi magovernors, wamepea nyinyi senators, amepea nyinyi women rep, amepea nyinyi MPs, ameweka wengine bado kwa ministry. Ni jukumu yenu sasa mu make sure mmefikia hao watu. Si namna hiyo. Na mimi naambia vijana wa Kenya wote, please, kwa sasa mimi siwezi wadanganya. Mimi mlisema ya kwamba oh, Gaucho Raila amemsijui nini nini, Gaucho anaotanga juu ya Raila. Mimi naomba unauliza nyinyi wale watu wote wakina Morara si walikuwa hapa mnachangia mpaka pesa? Wamebadilisha msimamo mara ngapi? Wametoka kwa hiyo Gen Z wakaingia kwa Munyoro, wakatoka kwa Munyoro tena wakarudi kwa Kumuri. Mimi Gaucho nishawahi badilisha move yangu hivyo. Mimi nakuanga tu kwa Raila, nikitoka kwa Raila, nikilala kwa mama, nikitoka kwa mama kwa Rosemary. Mimi niko tu hapo. Na huyo ndio mimi najua. Mimi dunia hii mtu nasikiza ni watu wawili, Mwenyezi Mungu na Raila Odinga. Kwa sababu hao ndio watu mimi nawaambia ukweli, hao ndio watu nafanya nini? Nasikiza hao watu wengine wote na Junet Mohamed na sababu. Kwa sababu Junet Mohamed wakati nilikuwa nanyimwa ticket ya kusimama MCA Yeye ndiye alikataa lazima Gaucho apewe hiyo ticket, lakini kikundi kingine waligang up nikawaiwa na kura 7. This time round naenda na naambia hata wale vijana ambao wako hapa wanasimama, kama ule ndugu yangu alisema na kusimama Laikipia, please tafuteni viti. Mimi naenda MP, naenda MP ama senator, naenda kuchukua na jina ya Raila. Sina pesa, lakini naenda kuchukua na jina ya Raila. Mimi naambia nyinyi jina ya Raila Odinga, acha niwaambie, unaona vile ha? Na nimetakikana Kiharu juzi walinipigia simu kwa Ndindi Nyoro, nimetafuta
I like that Gaucho. I like that.
nimeitwa mpaka kwa Ndindi Nyoro huko, nimeitwa mpaka kwa Ndindi, nimeitwa mpaka huko Murang'a, wanalia hapa Kikuyu, hapa kwa Kimani Ichung'wah anasumbuliwa. So mimi nataka niwaambie vijana wale wako hapa, hii bunge ilinisaidia kusharp politics yangu. Hii bunge itasharp politics yenyu na muende ikuje isaidie watu huko nje. Iko watu wana debate kuliko Salasya, hakuna kitu ashaongea maana bunge ukicompare na huyu jamaa, ukicompare hata na huyu wa Munyoro, huyu jamaa huyu wa katikati, unaona kwa nini mnaogopa? Mimi 2013 nilisimama na slippers nikakuwa number 3 kwa 215 nomination ya ODM. 2017 nikabaki nishikwe. 2022 nilikuwa kwa real ballot box. Sasa mimi na wewe na unasema wewe kizungu yako ni kutusi tu WhatsApp ulali na Facebook na kusema nani Kasongo must go. My friend, mimi naomba hii bunge yetu itoe ma MCAs, ma MPs na senators in 2027.
Kweli kweli.
Na hiyo itafanyika vile unaanza kutreat nini hapa. That's why nasema hata viongozi wale wamekuwa hapa bunge, nasikia bado wengine wanapanga, wako kwa mkutano ya chai na njugu, eti wanapanga vile wanataka kucontrol hapa bunge. My friend, bunge la wananchi ni kubwa kuliko kuserve interest ya toilet choo hapa. Eti watu wengine walete candidate eti kwa sababu wanataka eti choo isichukuliwe na kikundi kingine. My friend, kwani hii bunge nyinyi mnakulana pesa ya choo? Ha? Iko mtu anataka kusema president hapa eti atafute choo. Tunataka kuambia watu wengine ya kwamba bunge la wananchi ni kubwa kuliko kunini choo. Unaona? Nikimalizia kwa wale wanasimama hapa, ndugu yangu umedeserve kusimama president. Nani huyu kijana umedeserve kusimama president. Agai uko umedeserve kusimama president. Ronani Rai mmesimama mmedeserve kusimama president. Kama ni ngumu mtafute alliances. Mimi nitawatafutia watu wataofund. Lazima tu bunge ikuwe bunge ya watu wote.
Kabisa kabisa.
Si namna hiyo? Si eti mtu anaye wametengeneza kikundi, wanaenda huko uchukue pesa, unaleta hapo kwa gari. Kama mtu analia, ndugu yangu Joakim, na ningesema kama kwa hapa juu mimi si mdaku. Uwe sema ya kwamba Kasongo must go, Ruto must go. Sasa hii unapasuka, pesa unapata huko 300,000, unakuja hata hao watu kubaia uji hakuna, na unasema ya kwamba eti Kasongo must go. Sasa katikati yake yeye na Kasongo, nani Kasongo kuliko mwingine? Ah? So my friend, watu waache kudanganyana. Mimi nasema ya kwamba muungane, mulete hii. Nikirudi kwa Raymond Omollo, vile umeitisha. Raymond Omollo si rafiki yangu. Tumepatana na yeye kwa function ya president mara mbili. Tulipatana naye Mageta na nikapatana naye pale Migori. Hatujawahi kuwa close. But kwa nini huyu jamaa anapigwa? Huyu jamaa anapigwa kwa sababu saa hii ukienda Nyanza, Homa Bay, amefungua alifanya mradi ya kupea vijana matri na mapikipiki na akaweka mamilioni si 10 kwa vijana huko. Juzi amekuwa Kisumu amepeana matri, mapikipiki na nini. So hao wabunge wetu wengine hapa ambao wamesaidika na Raila hawataki mtu ambaye anataka kuempower vijana wetu. That's why wanakuja kugang up kumblackmail ya kwamba yeye ameua. Sasa mtu kama Raymond Omollo PS wa Interior anaenda kutafutia nini kwa ule mbunge wa Kasipul? Hataki nani katikati yake na ule jamaa nani mkubwa? So wanajaribu kumpaka matope, but saa hii sisi wajinga.